Mvua zinazoendelea kunyesha maeneo mbalimbali ya mkoa wa Manyara, Dodoma na Morogoro zimechangia kwa kiasi kikubwa kuharibu miundombinu ya reli hasa kwa upande wa wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro. Akizungumza na MCL Digital eneo la Mkadange wilayani Kilosa, mhandisi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRL Nelson Ntego amesema kuwa maeneo mengi ambapo njia ya reli imepita imeathiri hasa karibu na mto Mkondoa ambapo umejaa maji na kuhama kwenye mkondo wake.
Niko hapa kusimamia ujenzi, ukarabati wa miundombinu ya reli iliyoharibiwa na mvua zilizoanza mapema mwezi huu wa Januari mwaka huu. Baadhi ya sehemu zilizolewa maeneo ya Godegode, tuta la reli lilizolewa, daraja likang'olewa, na mvua zilivyozidi zimeharibu sehemu mbalimbali, takriban sehemu kama 5 mpaka sasa hivi. Na kuna sehemu moja inaitwa Mlima wa Nyuki, na penyewe pameharibika kidogo, na mbele kidogo ya Mzaganza kuna uharibifu kidogo. Kwa hiyo sasa tuko hapa kwa ajili ya kurudishia uharibifu uliofanywa huu. Sasa maji yamehama kwenye mkondo wake kama mnavyoona, yamelalia upande wetu wa reli. Wa tuta la reli yamekula reli kabaki na hengi kidogo kama mita 200. Na leo tuna takriban siku ya tatu tangu tumeanza ukarabati huu. Ukarabati wa hapa tulipokaa tumeupanga kwa utaratibu kwamba maji kuna mwamba ambapo yameshindwa kupenya. Sasa na sisi ndio tumetumia nafasi hiyo kwamba kama ameshindwa kupenya kwenye mwamba, sasa njia yetu tumehamishia mlimani zaidi. Ndio mnaona mashine zote hizi mnavyoziona zimepasua mwamba ule. Kwa hiyo njia yetu hii tunaipitishia juu ya mwamba ambako itakuwa salama kwa 100%.
Adha hiyo haijaikumba TRL pekee bali hata wakulima baada ya maji hayo kusababisha mafuriko.
Mpunga nimekatulisha, nimepanda mapa, yani kwa sababu ni mwanamke siwezi kufanya kazi mimi mwenyewe, nimetumia wafanyakazi. Ila pale pale kama ni eka 1.5 kwenda eka 2. Umeona? Sasa yote nishaimaliza na nimeshapalia palizi zote mbili. Mpunga ulikuwa hapa kiunoni. Ina maana mpaka mwezi wa 4 itakiwa nifanyeje nivune. Lakini hata moja mchanga umefukia na maji yote unaombeka ule wote umeenda na maji. Sasa sielewi nifanyeje. Serikali itanifikiria namba tu nisaidie kwa hilo.
Mfanyabiashara mkazi wa Kilosa anayetumia usafiri wa reli kupeleka bidhaa maeneo mbalimbali ya vijiji akataja adha ya mafuriko.
Usafiri wa pikipiki tulikuwa tunategemea njia hii hapa na treni imeharibika, basi ndio kwa maana tunatumia baskeli sasa hivi jinsi ya kupita kwenda kujitafutia maisha huko. Huwa tunategemea labda kutokana na miundombinu hii hapa bwawa la Kidete, ambalo kama lingetengenezwa bwawa la Kidete, miundombinu nafikiri ingekuwa ni mizuri zaidi. Unaona, tofauti na jinsi maji yanavyokuja, ni kwa sababu bwawa lile huwa wanalifungulia maji yanapita taratibu.
Kutokana na uhalifu huo, hali ya usafiri umesababisha kusimama kwa usafiri wa treni ya kati kutokea mkoani Dar es Salaam, huku mafundi wakiendelea na ukarabati wa reli.